Waziri wa Sheria na Katiba nchini Tanzania ameonya Watanzania hususan wanasiasa kuepuka kushinikiza katiba mpya kwa kigezo cha uchaguzi mkuu, bali waitake katiba mpya kama sehemu ya kutekeleza haki za binadamu. Florence Majani anaripoti kamili.
Ni dhahiri sasa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na wa serikali za mitaa 2024 utafanyika bila ya katiba mpya baada ya serikali kutilia mkazo kwamba itolewe elimu kwanza kwa Watanzania katika kipindi cha miaka mitatu 2023 hadi 2026. Hayo yameelezwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro katika kikao kazi kilichojumuisha mawaziri wa sheria na katiba wastaafu, wanasheria kuu wastaafu pamoja na Jaji Joseph Warioba aliyeandaa rasimu ya katiba pendekezwa. Imeelezwa katika kikao hicho, hii ni hatua ya kwanza ya mwendo wa katiba mpya.
Katiba inaongelea haki ya kupata elimu. Katiba inaongelea haki ya kupata ajira. Katiba inaongelea uhuru wa mtu kuenda aendako. Hayo ni mambo ya msingi zaidi. Sasa ukisema tu kwamba tunataka katiba kwa sababu ya uchaguzi, tunapokea hilo wazo, lakini tuangalie yale ya msingi zaidi. Na ili tupate ya msingi, tusifanye kosa la kufanya kazi chini ya shinikizo lolote la ndani au la nje.
Waziri Ndumbaro amesema utafiti uliowahi kufanywa siku za nyuma umeonyesha kuwa asilimia 50 ya Watanzania hawaijui katiba mpya na wengine walio wengi hawaijui hata kwa sura. Kadhalika, Waziri Ndumbaro amesema hatua ya kwanza iliyochukuliwa na serikali ni kukaa na wadau muhimu ambao ni pamoja na hao mawaziri wa zamani wa katiba na sheria, wanasheria na baadaye vitashirikishwa vyama vya siasa, wadau wa habari, asasi za kiraia na vijana walio katika sekta ya elimu ya juu. Kwa upande wake, waziri wa zamani wa katiba na sheria Dr. Mary Nagu amesema mfululizo huu wa vikao vya wadau utabaini wapi pamepungua na wapi pamezidi ili kuipata katiba kamilifu.
Kwa sasa mimi nafikiri watu waliopiga kelele tunataka katiba mpya, lakini wapi ianzie ni jambo ambalo tutajadiliana.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema John John Mnyika ametahadharisha.
Kwa hiyo la kwanza ni vyema rais akajitokeza akalihutubia taifa, akatoa mwelekeo kuendeleza mchakato wa katiba, na mwelekeo sahihi ni kwa serikali kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza.
Mwaka 2014 serikali ilianza mchakato wa katiba mpya kwa kuwa na bunge la katiba, lakini mchakato huo ulikwama. Lakini baadaye waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba alitembea nchi nzima kukusanya maoni ya Watanzania na kupata rasimu ya kwanza ya katiba iliyobeba maoni ya wananchi inayofahamika kama rasimu ya Warioba. Florence Majani wa DW, Dar es Salaam.